سكينتي وصفائي وبسمتي وبكائي وفرحتي وعزائي عند الحبيب محمد. أعلنت عشق إمامي وسيدي ومرامي.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi, tunaanza kukisoma kitabu kiitwacho Ar-Riyadul Badi'a fi usuli dini wa ba'dhi furu'i ash-sharia. Ar-Riyadul Badi'atu maana yake viwanja vyenye kung'aa. Fi usuli dini, katika misingi ya dini ya mambo ya tauhidi, wa baadhi furu'i shari'ati, na baadhi ya tawi za sheria. Kitabu hichi mtunzi amekitunga kwa ajili ya kubainisha baadhi ya misingi ya dini, yani masala ya tauhidi kwa uchache, kisha akabainisha baadhi ya tawi za sheria, yani mambo yanayohusiana na fiqhi. Lilfadili Asheikh Muhammadi Hasbillahi, utunzi wa Alfadil. Neno Alfadil maana yake mwanazuoni wa tauhidi, hutumwa hivyo, wengine hutumia kwa maana nyingine. Utunzi wa Alfadil Asheikh Muhammadi Hasbillahi, jina lake ni hilo, lakini Hasbillahi sio baba yake. Baba yake anaitwa Suleiman, yeye ni Muhammad ibn Suleiman Hasbillahi. Amezaliwa mwaka 1244 akafeshwa mwaka 1335 kwa miaka ya Hijria, rahimahullahu taala. Na alikuwa ni mwanawazuoni katika wanawazuoni wa madhhabu ya al-Imamu Shafi'i rahimahullahu taala. Pia alikuwa asili yake ni Makka, asili yake ni Makka, na anatunzi hii Ar-Riyadul Badia. Pia ametunga kitabu chingine ambacho ni hashia juu ya kitabu kinachoitwa Manasikul Haji, utunzi wa Al-Khatib Ash-Shirbini rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo lilfadili Ash-Sheikh Muhammad ibn Sulaimana Hasbillahi, utunzi wa Al-Fadil Ash-Sheikh Muhammad ibn Sulaiman Hasbillahi ala madhhabi al-Imam Ash-Shafi'i radiyallahu anhu, juu ya madhhab ya Imam Ash-Shafi'i, Mwenyezi Mungu amuye radhi, wa nafa'ana bihi amin, na tunufaishe kwa yeye Imamu Shafi'i amin. Kwenye matamshi ilivyoandikwa jina la kitabu imeandikwa Ar-Riyadul Badi'a, ikaandikwa kwa he tu. Usahihi hiyo he kwenye neno Al-Badi'a ipate vitojo viwili juu, Ar-Riyadul Badi'atu, viwanja vyenye kung'aa. Bismillah, tunaanza katika kitabu. Kitabu kimeanzwa kwa hadithi man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din. Na hii hadithi sio katika maneno ya mtunzi. Baadhi ya wachapishaji hususan chapa ya Ishaatul Islam ambayo ndio chapa ya kitabu hichi pia, huwa wana kawaida katika kuvichapisha vitabu kabla ya maneno ya mtunzi huanza na aya au huanza na hadithi, kama ilivyo kitabu hichi na vitabu vingine. Baadhi ya vitabu vya Safina utakuta hivyo na vitabu vingine. Sio maana yake kwamba haya ni maneno ya mtunzi, na sio ubaya kuanza kama hivi, bali anatukumbusha sisi. Man yuridillahu bihi khaira, ambaye anataka Mwenyezi Mungu kwake yeye khairi, yufaqihu fi din, humfahamisha katika dini. Ay min alamati ridha Allahi ala abdihi, yani miongoni mwa alama za radhi za Mwenyezi Mungu juu ya mja wake, an yuyassira lahu man yuallimuhu umura dinihi, ni kumwepesishia atakayemfundisha mambo ya dini yake. Ndiyo maana ya hii hadithi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, humfahamisha katika dini. Sio maana yake kwamba anazipata tu elimu bila mwalimu, bali makusudio ni kwamba Mwenyezi Mungu anamwepesishia ampate mwalimu ambaye anaijua dini yake kwa mapito sahihi, kwa mafuhumu sahihi, na anaweza kufahamisha watu kwa mapito sahihi bila kutoa fatwa kinyume, na ambacho hakijui anasita, anasema sijui, hafutu masala bila ya elimu. Huyu mtu kumpata kuwa ni mwalimu wake Ni alama ya kwamba yeye ametakiwa kheri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni alama katika alama za kutakiwa radhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunarudia tena tafsiri, man yuridillahu bihi khaira, ambaye anataka Mwenyezi Mungu kwake yeye kheri, yufaqihu fi din, humfahamisha katika dini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Nitatoa tafsiri kwa ufupi kuhusiana na bismillah bila kuzama ndani. Neno Ar-Rahman maana yake al-kathiru rahmati lilmu'minina walkafirina fi dunya, mwingi wa rehma kwa waumini na makafiri duniani, walilmu'minina khassa fil akhirah, na kwa waumini khassa akhira. Ndio maana Ar-Rahman, kwamba Mwenyezi Mungu anawarehemu, anawaneemesha waumini na makafiri, bali na hata wanyama duniani, lakini akhira anawaneemesha waumini tu peponi. Ndio maana Ar-Rahman, yani sherhe yake. Ar-Rahim maana yake al-kathiru rahmati lilmu'minina faqat, mwingi wa rehma kwa waumini tu. Yani kuna neema ambazo Mwenyezi Mungu amezihusisha kwa ajili ya waumini tu akhira, sio duniani, na makafiri hawatozipata sio duniani wala akhira. Na kuna neema Mwenyezi Mungu amezijalia kuwa ni kwa waumini na makafiri duniani, lakini akhira neema hizo zitakuwa ni kwa waumini tu, sio makafiri. Ama zile baadhi ya riwaya ambazo zimepokelewa kwamba Mwenyezi Mungu amejalia katika rehma zake 100, kuwa rehma moja tu katika hizo 100 ndiyo ambayo inawaenea viumbe, na hiyo rehma moja haijamalizwa, bali kilichotumiwa na waliopita katika sisi binadamu na majini na wanyama na tuliwopo na watakao kuwepo, kilichotumiwa ni mfano wa kutia sindano kwenye bahari, halafu ukaitoa sindano, lile tone ambalo linaanguka ndicho ambacho kimetumiwa na kinachotumiwa na kitakachotumiwa. Maana yake sehemu yote iliyobakia bahari bado haijatumiwa, ni katika rehma hiyo moja. Kuna rehma nyingine ambazo ni 99. Makusudio ya hizi riwaya sio kwamba sifa ya Mwenyezi Mungu inagawika kama hivyo, na sio kwamba neema za Mwenyezi Mungu zinapungua, bali makusudio athari na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka kwa ajili ya waja, kwa ajili ya viumbe, kilichotumiwa ni kidogo sana, vilivyobakia vyote hivyo katika neema 99 na ile neema moja ambayo haijatumiwa, kwa ufupi, zote hizo itakuwa ni kwa ajili ya watu wa peponi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Anastahiki Mwenyezi Mungu kushukuriwa kutokana na neema mbalimbali ambazo ametuneemesha. Na unatakiwa uwe mwadilifu na ukiri kwamba vyovyote unavyomshukuru Mwenyezi Mungu hutoweza kumshukuru kama ambavyo umeneemeshwa, hutoweza. Na ujue pia kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu kupo katika aina mbili. Kuna kumshukuru ambako ni lazima kwa kila mmoja katika watenzi wa nguvu na sheria. Kumshukuru huko ni kutekeleza ambayo ametufaradhishia na kujiepusha na ambayo ametukataza. Hilo ni lazima. Kwa hiyo ambaye ameneemeshwa kwa uoni na usikivu na uzungumzaji asitumie hizi neema isipokuwa kwenye kile ambacho ameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Asitumie kumwasi Mwenyezi Mungu. Na ambaye ameneemeshwa kuweza kutumia viungo vyake asivitumie kinyume na ambavyo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, akaepuka ambayo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu, bali atumie kufanya yale ambayo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu na kuepuka yale ambayo amekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni lazima. Ama shukrani ya sunna ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin, isipokuwa katika swala.
Ni faradhi kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa vile alhamdulillah ni aya ya pili katika suratul Fatiha. Kwa hiyo ni lazima kwenye sehemu hiyo. Na baadhi ya hali huwa kusema alhamdulillah ni makruhu, na baadhi ya hali huwa kusema alhamdulillah ni haramu, yani mtu hatakiwi aseme alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin, na rehma na amani ziwe juu ya bwana wetu Muhammad sayyidil mursalin, bwana wa mijumbe. Kamuita sayyid kwa sababu mtume anastahiki kupewa sifa ya kwamba yeye ni sayyid. Ama ukisikia mtu anakataza kuitwa mtume sayyid, ujue kwamba huyo anakataza kwa sababu ya mapungufu yake kwenye kuitafuta elimu, kwa sababu ya kasoro zake na uchache wa ufahamu na kuingia kwenye kulizungumza jambo kwa fatua zake ambazo zinaenda sambamba na matamanio yake. Lakini sio maana yake kwamba kwa kuwa yeye amesema hivyo na sheria inataka hivyo kwamba asiitwe mtume sayyid, asiitwe sayyiduna, bali mtume inastahiki kuitwa sayyiduna, bali tunatakiwa tumuite mtume sayyiduna. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amesema kuhusiana na Nabii Yahya alayhi salatu wassalam, wa sayyidan wa hasura, akamwita Nabii Yahya sayyid wa sayyida Nabii Yahya. Na Nabii Yahya ni maarufu kwamba yeye haingii katika wale ulul azmi watano, wale mitume bora zaidi. Pamoja na hivyo Mwenyezi Mungu amemuita sayyid. Ikiwa huyo ambaye hata si katika ulul azmi watano ameitwa mpaka katika Qur'ani sayyid, vipi isifae kuitwa Mtume Muhammad ambaye ni katika ulul azmi, bali ni mbora katika hao ulul azmi watano, vipi isifae kuitwa sayyid? Kwa hiyo hili linafahamisha kwamba huyo ambaye atakuja kusema kwamba haifai kuitwa mtume kwa jina la sayyid ni uchache wa ufahamu wake katika dini. Kwa hiyo tumuite Mtume Muhammad sayyid, sayyiduna. Wa ala alihi, na rehma na amani ziwe juu ya jamaa wake, wa sahbihi, na masahaba wake, ajmaina, wote. Wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Wanazuoni wanasema kwamba pakitajwa neno alihi kama hapa, makusudio ni wale wote ambao ni wacha Mungu, wote ambao wamemfuata mtume kwa ukamilifu wanaingia kwenye neno alihi kwenye dua. Akiswaliwa mtume pakasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Hii wa alihi huingia wacha Mungu wote, yani wote ambao wanatekeleza ambayo wameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni katika sehemu ya dua kama hapa. Masahaba wa mtume ni wale ambao walikutana na mtume katika hali ya kawaida, yani sio kwa njia ya muujiza. Kwa hiyo wale ambao wamekutana na mtume kwenye safari ya Isra kwa mfano, kama mitume, hawa hawaitwi masahaba kwa sababu wamekutana na mtume, naam, lakini sio katika hali ya kawaida, bali ni katika njia ya muujiza. Ni ambao wamekutana na mtume kwa njia ya kawaida hali ya kuwa ni waumini. Kwa hiyo ambaye amekutana na mtume hali ya kuwa ni kafiri, akaja akaamini baada ya kufa mtume, huyu haitwi sahaba. Sahaba ni yule ambaye amekutana na mtume na hali ya kuwa ni muumini. Ikiwa amekutana naye akasikia kitu kutoka kwake au amemuona kwa macho, sio lazima kumuona kwa macho, ile kukusanyika tu sehemu moja, huyo anahesabiwa kwamba ni sahaba, sharti afe hali ya kuwa ni muumini. Baada ya kukutana na mtume, hata kama hajamuona, kwa mfano ni kipofu na hali ya kuwa ni muumini, hata kama baadaye akartadi, ikiwa alikuja kurejea kwenye Uislamu akafa hali ya kuwa ni Muislamu, huyu anaitwa sahaba. Ama ambaye amekufa hali ya kuwa ni murtadi, huyu haitwi sahaba. Tumefahamiana? Na kwa tanbihi, Abu Talib haitwi sahaba. Abu Talib ami yake mtume, kwa sababu alikufa hali ya kuwa ni kafiri, kama ilivyokuja kwenye hadithi nyingi kwenye Sahihi Bukhari. Kwa hiyo haitwi sahaba.
Naam, na Nabii Isa alayhi salatu wassalam, yeye naam atateremka siku za mbele. Sio maana yake kwamba atakuwa ni sahaba, la, hawi sahaba. Yeye atafuata sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, atafanya kazi sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuongoza watu, lakini haitwi sahaba kwa sababu hajakutana na Mtume. Natoa tadbihi nyingine pia, miti haiitwi masahaba. Maana unakuta kwenye baadhi ya klipu wanasema hivi, unajua kwamba kuna sahaba ambaye bado yupo hai, yani wanapamba maneno alafu wanataja kuhusiana na mti. Basi ukisema hivyo kuna sahaba Makka, Makka pia ni sahaba, na Madina na sehemu nyingine pia ni, na Al-Kaaba pia tuseme ni sahaba, itakuwa ni zogo sasa na vurugu. Mti hauitwi sahaba, watu ndio ambao wanaohusiana na usahaba, ikiwa ni wanaume na wanawake. Watabiina lahum, na wenye kuwafuata hao, wenye kuwafuata mitume, wenye kumfuata mtume, wenye kuwafuata jamaa wa mtume, yani wale watu wema, wa sahbihi, na wenye kuwafuata masahaba wa mtume. Anakusudia hapa na ahlu sunna wal jamaa, kwa sababu ahlu sunna wal jamaa ndio wenye kuwafuata hao masahaba na wenye kuwafuata hao wacha Mungu ambao tunawaombea dua hapa. Kwa hiyo watabiina lahum, na wenye kuwafuata hao, makusudio ni nani? Ni ahlu sunna wal jamaa kwa ujumla. Na wenye kuwafuata hao biihsanin, kwa wema, ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo. Aliposema biihsanin, maana yake haingii yule ambaye anatafuta vijimambo fulani hivi yeye ndo afuate, hafuati yote, anafuata vimambo fulani tu vya kuchagua chagua hivi, au ambapo alitelea fulani katika masahaba, yeye ndo anafuata hapo, huyo haingii katika dua hii. Mathalan, mtu akasikia kuhusiana na mtoto wa Saidina Ali radhiyallahu anhu, Saidina Hasan, kwamba yeye alikuwa mitlaqa, yani alikuwa anaoa sana na anaacha sana. Yeye alikuwa anaoa sana, wale watu wao wanamuozesha, yani wao walikuwa wanataka kumuozesha kwa ajili ya kupata ile nasabu kuungana na Mtume. Kwa hiyo alikuwa akimuozesha wao kwa kutaka, na yeye alikuwa ana tabia ya kuacha, ni yeye yake yeye na dharura zake na sababu zake. Sayyidina Ali yeye alikuwa anakataza hivyo, anawaambia wasimuozeshe. Mtu anaweza akaiga hili kwenye sehemu hii, ndo akaiga akawa muachaji. Haangalii huyo alikuwa anaacha na anafanya nini akimwacha mke, haangalii hayo. Haangalii kwamba huyu Sayyidina Hasan alihiji mara ngapi, haangalii hilo. Alifanya umra mara ngapi, haangalii mambo hayo. Sayyidina Hasan radhiyallahu anhu mara mbili takriban, mara mbili alitoa sadaka mali yake yote anayomiliki, yote alitoa sadaka. Na mara moja ama mbili ama tatu alitoa sadaka nusu ya mali yake. Mtu haangalii hili, anachagua lile analotaka yeye. Sasa sio hao wanaokusudiwa hapa kuombewa dua, bali wanaokusudiwa ni wale ambao wanawafuata hao kwa wema ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi, fahadha mukhtasarun, basi huu ni ufupisho, fi usuli dini, katika misingi ya dini. Katika misingi ya dini, yani mambo ya tauhidi, mambo ya imani. Basi huu ni ufupisho katika misingi ya dini. Wakisema hadha mukhtasarun, makusudio yao wanawazuoni, ma qalla lafdhuhu wa kathurat maanihi, ni ambacho yamekuwa machache matamko yake. Matamko yake ni machache, lakini maana zake ni kubwa. Kwa hiyo amesema ni mukhtasar huu kwa sababu matamko ni machache na kitabu tunakiona ni kidogo kwa jumbile, lakini kwa upande wa sherhe na uchambuzi kinakuwa ni kikubwa. Basi huu ni ufupisho katika misingi ya dini, wa jumlatin min furu'ihi, na jumla katika tawi zake, yani katika tawi za dini. Na jumla katika tawi za dini anakusudia kwamba Haelezei kwa uchambuzi hayo mambo ambayo ni tawi za dini. Tawi za dini ni mambo ya fiqhi, haelezei kwa uchambuzi, atataja kwa ujumla, yanatataja kwa ufupi, misingi ndo atayoyataja katika mambo ya fiqhi. Ala madhhabi al-Imam Shafi'i, juu ya madhhabu ya al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Hii ala madhhabi al-Imam Shafi'i inahusiana na misingi, inahusiana na furu'i, tawi. Hizo tawi, yani hayo masala ya kifiqhi atayaelezea kwenye kitabu ni juu ya madhhabu ya al-Imam Ash-Shafi'i radhiyallahu anhu. Na Zanzibar hapo zamani walikuwa wanasomesha madhhabu ya al-Imamu Abu Hanifa na madhhabu ya al-Imamu Malik sana, na ndiyo maana ukiingia madukani utakuta baadhi ya vitabu vipo ambavyo ni madhhabu ya Imam Malik na madhhabu ya Imam Abu Hanifa, na mpaka sasa hivi vipo, mpaka sasa hivi bado vipo kwa Sheikh Yunus, bado vipo vitabu ambavyo ni madhhabu ya al-Imamu Malik radhiyallahu anhu. Kwa hiyo walikuwa wanasomesha haya madhhabu, ishara ya kwamba kufuata madhhabu ambayo mtu anayataka sio fedheha, sio aibu, wala sio jambo baya, hata kama mwingine hafuati madhehebu hayo. Aibu inakuja kwenye mtu kufuata madhehebu, kutaka kufuata madhehebu hali ya kuwa hayo madhehebu hayajui, akaacha yale ambayo yanajulikana. Anaweza kumtafuta mwalimu akasoma kwake, akataka kufuata madhehebu ambayo yeye hayajui, wala hajui aende kwa mwalimu gani ambaye anayajua. Huo ndio mtihani. Kwa mfano mtu kusema mimi nataka kufuata madhhabu ya al-Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu ni vizuri. Kwa mfano kwenye masala ya kuona mwezi, mimi nafuata Makka au nafuata popote ambapo utaonekana mwezi, hiyo ni kauli naam kwenye madhhabu ya Imamu Abu Hanifa. Lakini unataka kufuata madhhabu ya Imamu Abu Hanifa alafu siku ya pili unaswali swala ya Idi, hiyo swala unayoswali unaswali kwa madhhabu gani? Inabidi uswali kwa madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, kwa sababu kwa madhhabu ya Imamu Shafi'i bado haijamaliza Ramadhani, kwa hiyo hapana swala ya Idi. Mtu anaswali hali ya kuwa hajui kwenye hayo madhehebu anodai anayafuata yenye kubatilisha swala ni 30, ilhali tumezoea kwenye madhehebu ya Imamu Shafi'i yenye kubatilisha swala ni 14 tu. Au mtu anasema kwamba mimi namfuata Imam Abu Hanifa, kila siku anasema hivyo, mimi madhehebu yangu ni madhehebu ya Imamu Abu Hanifa. Halafu unakuta mtu huyo huyo anakuja kuswalisha tarawehe, kakamata msahafu anaswalisha watu. Ni kwa sababu anadai anafuata madhehebu bila ya kujifunza. Madhehebu ya Imamu Abu Hanifa wanahukumu kwamba mtu kukamata msahafu ndani ya swala akawa anasomea swala yake sio. Hii ni kwa ujumla. Mtu anaweza kufuata madhehebu lakini baada ya kujifunza. Kwa vile sisi miji yetu Zanzibar, Tanzania, Kenya, Ethiopia, kwa vile hii miji hii ni miji ambayo imekuzwa kwa madhhabu ya al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, vizuri mtu afuate madhehebu hayo ili afuate dini yake kwa usahihi. Sivyo anaweza akajidanganya, anaweza akasema anafuata madhehebu fulani hali ya kuwa hakuna mwalimu wa kumsomesha madhehebu hayo, atayafuataje? Atafikia kujidanganya. Kitabu hichi itakuwa ni kwa madhehebu ya al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, na sio maana yake kwamba inatakiwa mtu atusi madhehebu mengine. Kila madhehebu unasema kwamba hii ni kauli sahihi, lakini tu mimi hainipi nifuate kauli hii. Sio useme kakosea, utusi na mambo mengine, hapa imamu fulani kafanya hivi, haitakiwi hivyo. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ni nani kapatia katika wao na ni nani amekosea katika wao, katika kila masala miongoni mwa masala ambayo wamefanya ijtihadi. Sisi tunachotakiwa ni kuwa na heshima na kufuata basi, kwa sababu hatuna jambo sie. Hata hivi kusomesha ni kusomesha kwa dharura. Sisi ambao tunasomesha kwa zama hizi, lau angelikuwepo wenyewe, sisi hata darsa tusingelikaa. Yani hizi darsa za msikitini tusingelistahiki kukaa. Sisi ingelikuwa ni wakukaa nje tukalinda viatu vya wanafunzi wanaokuja kusoma visije vikaibiwa, ingelikuwa ni hivyo.
Kwa sababu hata tungeliingia kwenye darsa tusingelifahamu, pengelisomeshwa mambo yapo juu ya ufahamu wetu. Kwa hiyo ni usomeshaji wa dharura, mtu ajue cheo chake jamani, Mtu ajue nafasi yake, asije akavuka mpaka, na ajue waliopita kabla yake ni wakubwa mno. Anasema mtunzi, samaituhu, nimeuita huo ufupisho, nimeuita arriyadha albadiata, viwanja vyenye kung'ara au bustani zenye kung'ara, fi usuli dini, katika misingi ya dini, wa baadhi furu'i shariati, na baadhi ya tawi za sheria, na baadhi ya mambo ya kifiqhi. Anatunga kitabu hichi mtunzi rajian min Allahi, hali ya kutarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, an yanfaa bihi talabata alilmi, anufaishe kwao, yani anufaishe kwa huo ufupisho watafutaji wa elimu. Hali ya kutarajia kutoka kwa Mwenyezi Mungu anufaishe kwa huo ufupisho talabata alilmi, watafutaji wa elimu, la siyama almubtadiina, haswa hasa wenye kuanza, haswa hasa wale wenye kuanza, kwa sababu wakinufaika na hichi wataweza kunufaika na ambacho kipo juu yake. Mtu ikiwa hajaanza kunufaika na hichi ambacho ni kidogo, hawezi kunufaika na kile cha juu yake. Akijaribu kuingia kwenye ambacho cha juu yake kikubwa zaidi, huyu atakuja kuwa mwanawazuoni mjinga. Mwanawazuoni mjinga ni yule ambaye mimi najua ilhali kiuhakika hajui. Akapewa darsa akasomesha watu, kumbe akapotosha watu, akafikia hivyo. Kwa hiyo hapa pia kwa kukumbushana, mtafutaji wa elimu mwenye kuanza kusoma haanzi na Riyadu As-Salihina pamoja na Bulughul Marami. Mtafutaji wa elimu mwenye kuanza anaanza na vitabu vidogo vidogo kama hivi, na Irshadul Muslimina, Safinatun Najah na mfano wa hivyo, Risalatul Jamia, kwenye vitabu vya fiqhi, vitabu vya tauhidi vidogo vidogo. Mtafutaji wa elimu anatakiwa aanze kama hivyo. Mtafutaji wa elimu kwenye kuanza kusoma haanzi kwamba kila kitu ninachosoma nataka dalili, yatamshinda. Anaanza kwanza kufahamu, afahamu, halafu baadaye atakuja kupata dalili mpaka ataziacha yeye. Nyingine atazifahamu, nyingine hatozifahamu dalili, lakini kwanza afahamu ile misingi. Wa an yuwajjiha ilaihi raghbata raghibina, na aelekeze kwenye huo ufupisho mapenzi ya wenye kupenda, na aelekeze kwenye huo ufupisho mapenzi ya wenye kupenda, yani ambao ni wenye kupenda kutafuta elimu, wenye kupenda mambo mema. Mwenyezi Mungu ajalie mapenzi yao yawe ni yenye kuelekea kwenye kukipenda hichi kitabu kwa kukisoma, kukidurusu, kukifahamu na kuuliza ambapo mtu pamemtatiza. Tumuombe Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tuwe ni katika hao arraghibina. Amesema mtunzi rahimahullahu wa nafa'ana biulumihi fi darain. I'lam, tambua. Tambua hii ninaambiwa mimi na unaambiwa wewe pia. I'lam, tambua, yani wewe mtenzi wa nguvu na sheria. Annahu yajibu ala kulli shakhsin, kwamba hakika ilivyo inalazimu juu ya kila mtu, kwamba hakika ilivyo inalazimu juu ya kila mtu, minal mukallafina, miongoni mwa watenzi wa nguvu na sheria, kwamba hakika ilivyo inalazimu juu ya kila mtu miongoni mwa watenzi wa nguvu na sheria. Ametutajia watenzi wa nguvu na sheria. Hao watenzi wa nguvu na sheria ni nani? Watenzi wa nguvu na sheria kwa upande wa wanaume, mwanamme atafikia kuwa ni mtenzi wa nguvu na sheria kwanza akibale, na kubale ni kwa kutokwa na manii au kufikia miaka 15, yani miaka ya Kiislamu kwa hesabu za miaka ya Kiislamu, sio miladia. Hiyo ni kwa mwanamme. Na kwa mwanamke kubale ni kwa kutokwa na manii au kupata damu ya hedhi au kufikia miaka 15 kwa mujibu wa miaka ya Kiislamu ya Hijiria, sio miladia. Mtu anabaligh kwa moja kati ya mambo haya. Kwa hiyo mtezo wa nguvu na sheria ni ambaye ni baligh, yani kashabaligh, Pia ana akili. Ambaye hana akili haitwi ni baligh. Hawa ndio ambao ni watezwa nguvu na sheria, ikiwa tayari washawahi kusikia japo neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yani hili lishawahi kuwafikia, ikiwa uso kwa uso baina ya mtu na mtu, au wamesoma sehemu, au kwa njia ya mitandao wamesikia kwamba hapana Mungu wa kweli, hapana mwenye kustahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Huyu ambaye ni baligh, ana akili na pia kashawahi kufikiwa na hili, anahesabiwa ni mukallaf, ni mtenzo wa nguvu na sheria. Pakisemwa mtenzo wa nguvu na sheria, makusudio ya almukallaf man kullifa biadai alwajibati wajtinabi almuharramat, ni ambaye ametenzwa nguvu kutekeleza mambo ya lazima na kujiepusha na mambo ya haramu, ndio watenzwa nguvu na sheria hao, na ndio almukallafin. Kwa hiyo aliposema yajibu ala kulli shakhsin min almukallafin, inalazimu juu ya kila mtu miongoni mwa watenzwa nguvu na sheria. Watenzwa nguvu na sheria ndio hawa tuliowaelezea, waliofikia baligh, wana akili, ambao washafikiwa na wito wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa lugha wanayoifahamu. Inalazimu juu ya kila mtu katika hao, walau kana raqiqan, ajapokuwa ni mtumwa, ajapokuwa ni mtumwa, inamlazimikia kujua arkana alislami, nguzo za Uislamu, wal imani, na imani. Kwa inalazimu juu ya kila mtu kuna kuwatenzwa nguvu na sheria, walau kana raqiqan, ajapokuwa ni mtumwa, an yarifa, ajue arkana alislami, nguzo za Uislamu, yani faradhi tukufu zaidi za Uislamu ni zile tano, wal imani, na nguzo za imani, yani faradhi tukufu zaidi za imani, mambo matukufu zaidi ya imani na mambo matukufu zaidi ya Uislamu. Tunafahamiana eh? Fa arkanu lislami khamsatun, kwa vile inamlazimikia kila mtezo wa nguvu na sheria ayajue hayo, ndiyo shekhe anatufundisha hizo nguzo za imani na hizo nguzo za Uislamu. Anasema fa arkanu lislami khamsatun, basi nguzo za Uislamu ni tano. Antashhada an la ilaha illa Allah, ushuhudie, yani ukiri kwa ulimi wako, uitakidi kwa moyo wako, uridhie kwa moyo wako kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndio tafsiri nzuri ya tamko hili, kusema la ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, au kusema hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndio tafsiri nzuri. Kusema hapana apasaye kuabudiwa kwa haki sio tafsiri nzuri, yani kilugha ya Kiswahili sio tafsiri nzuri. Kwa hiyo vizuri tuiache tafsiri hiyo, tupite hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, hususan kwa kuwa tafsiri hii hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio ambayo wameitaja wanawazuoni kwenye vitabu vyao. Hata kwenye Safinatun Najah ndiyo tafsiri aliyoitaja hii, la maabuda bihaqin illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo la ilaha illa Allah tafsiri yake hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kwamba hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtunzi hapa ametaja kwa ufupisho, lakini kiuhakika hizi nguzo haziko hivi kwa uwazi tunavyozichukulia. Ndiyo maana wanawazuoni wa tauhidi wakasema kwamba elimu ya tauhidi yote inakusanywa na haya matamko mawili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo mtu kujua tafsiri ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwamba maana yake hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyu hiyo tafsiri hasa anaambiwa hajaijua bado. Tumefahamiana? Kwa hiyo tujishushe, tushuke chini. Ikiwa neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah linakusanya elimu yote ya tauhidi, na sisi tulichonacho katika elimu ya tauhidi ni kichache, maana yake tujue kwamba elimu yetu Ni chache. Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu. Kwa hiyo ushuhudie, yani ukiri kwa ulimi wako, uitakidi na uridhie kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Watuqima salata, na uthibitishe kuswali, yani uswali bila ya kukata, uswali kwa ukamilifu katika nyakati za swala, sio nje na sio kabla, pamoja na kutekeleza sharti zake na nguzo zake na kujiepusha na yenye kubatilisha. Huyu ndo ataambiwa anasimamisha swala na anathibitisha kuswali, sivyo hahesabiwi anathibitisha swala. Kwa hiyo maana yake, ikiwa sisi na mapungufu yetu tunaswali lakini hatuna elimu ya swala, hatujui yenye kubatilisha swala ni yepi, sisi hatuthibitishi kuswali, hii nguzo bado hatujaitekeleza. Tunafahamiana eh? Maana yake sio mtu ajikubalishe kwamba mimi sijaitekeleza ndiyo basi, bali afanyeje? Atafute njia ya kuweza kuitekeleza kama ambavyo inatakiwa, ajifunze ili na yeye awe anaingia katika wale ambao wanaitekeleza hii faradhi ya kuthibitisha kuswali. Watutia zakata, na utoe zaka, yani kutoa kiwango maalumu katika mali kuwapa wenye kustahiki. Watasuma Ramadhana, na ufunge Ramadhani. Watahujja albaita alharama, na uikusudie nyumba tukufu, yani Alkaaba, uikusudie kwa ajili ya hija, uikusudie kwa ajili ya umra. In istata'ta ilaihi sabila, ukiweza kuielekea Alkaaba njia, ukiiweza njia ya kuielekea Alkaaba. Ikiwa njia ya kuielekea Alkaaba unaweza kuipita, na njia yetu sisi kwa zama hizi ni kutoa mali, sijui ni shilingi ngapi kwa siku hizi, pengine inafika milioni 20 au baina ya 15 na 20, 18. Ikiwa mtu ana uwezo wa kimali na kwa sharti zake, hija inamlazimikia ahiji. Na ikiwa mtu yupo karibu na Makka, sio lazima awe na mali, itamlazimikia hija akiwa na uwezo wa kufika hapo Makka. Tunafahamiana eh? Hizi ndizo nguzo tukufu zaidi za Uislamu, yani faradhi tukufu zaidi za Uislamu ni hizi. Sio kwamba faradhi za Uislamu ni hizi tu, zipo nyingine, lakini hizi ni tukufu zaidi zilizotajwa. Zipo nyingine, kuwafanyia wema wazazi, kujifunza elimu ya dini na mengineyo. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa du'aana ala ma kana fina min dhafina wa taqsirina. Allahumma ighfir lana wa ummahatina wa abaina wa dhawil huquqi alayna wa kulli man da'a lana aw sa'alana ad-du'a min al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi awwalan wa akhira.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.